Mungu ni upendo.
Yesu aza kitoko.
Mungu ni wa mzuri.
Yesu aza malamu.
Mungu ni wa mzuri.
Nalobaka boye, babondelaka Nzambe, balukaka Nzambe, babondelaka Nzambe, balukaka Nzambe.
Mimi nasemaka hivi, mimi naombaka Mungu, wanamtafutaka Mungu, wanambembelezaka Mungu, wanatafutaka Mungu.
Luka Nzambe, luka Nzambe.
Tafuta Mungu, tafuta Mungu.
Nzambe aluka yo te,
Mungu asikutafute, lakini wewe mtafute.
yo luka ye. Soki Nzambe aluki yo, ekozala mbata.
Kama Mungu anakutafuta itakuwa ni fimbo.
Amen.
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 Kombo na ngai Mama Isabelle, nazali évangéliste, nazali kosalela Nzambe na kati na évangélisation.
Jina yake ni Mama Isabelle. Yeye ni mwevangelisti, alikuwa anamtumikia Mungu ndani ya kuhubiri
Nazalaki mpe kotambola malamu lokola yo ndenge oza wana, me kozanga kotosa liloba na Nzambe nde ekomisi ngai boye.
na alikuwa anatembea vizuri. Na jinsi na wewe huko kutokusikia neno la Mungu tena kufanya vile, alikuwa mgulu mwa ndani ingine nje.
Nazalaki un pied dedans, un pied dehors. Nzambe alingaka bongo te.
Mungu apendake vile.
Soki oye epa Nzambe, yaka yo mobimba na yo.
Kama unakuja kwa Mungu, wewe kuya mzima yako.
Amen.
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 Nzambe basakanaka na ye te,
Abachezake na Mungu,
basakanaka na Nzambe te.
abachezake na Mungu.
Soki osi oye epa Nzambe, bazongaka na nsima te.
Kama umekuja kwa Mungu, usirudie tena nyuma.
Oye,
Ukuye, ukuye, unakamata uamuzi.
oye, ozwi décision, oye. Ngai nazalaki un pied dedans, un pied dehors.
Nilikuwa mgulu mwa ndani na ingine nje,
Bayebisaka ngai prophétie
bali niambiaka na kutabiria.
na sœur na ngai moko, tokutani kaka na nzela, alobi: "Mama Iza,
Kwa kaka mmoja ndugu, tulikutana mjia, akaniambia, Mama Iza, hange
keba, okoya kosalela Nzambe ozali tengu."
utakwiraka kumutumikia Mungu naosha kwa kilema.
Eza kaka
Ilikuwa ni zamani imepita, sikuhangaikiaka vile.
nakipaka te, nalobi kosakana na nga te.
Nikamwambia usicheze na mimi wewe.
Amen.
Amina.
Mais après mikolo esi eleki, nakomi tengu.
Lakini miaka baadaye, miaka zinapopita, nikakuwa kilema.
Yo Nzambe basakanaka na ye.
Na kweli wachezake na Mungu.
Naye koyebisa Nzambe, naza na soins intensifs,
Mimi nakuambia Mungu, niko ndani ya nafasi ya mahututi.
naza kuna na ba handicapés.
Nilikuwa nafasi kwa wanatunza vilema.
Nayebisi Nzambe, soki otelemisi ngai,
Nikamwambia Mungu, na kama unanisimamisha hapa, nitakutumikia ana wakati yote, kwa wakati yote.
nakosalela yo à temps plein, à temps plein. Nakumisi Nzambe, abimisi ngai na soins intensifs, abimisi ngai na kuna na ba handicapés.
Nikamtukuza Mungu, akanitosha pale, akanitosha kule kuvilema, akanitosha pale.
Nzambe abimisi ngai, lelo nazosalela ye à temps plein.
Leo niko namtumikia Mungu kwa wakati yote.
Nde koloba, basakanaka na Nzambe te.
Na inasema nini? Abachezake na Mungu.
Soki Nzambe abengi yo, Nzambe wana aza zoba te.
Kama Mungu anakuita, Mungu haiko mpumbavu, anakuita twende, wende tu, wende gisi wewe huko, na vile ndo atakupokea.
Abengi yo, okende, kende kaka, kende ndenge nyonso ozali nde akoyamba yo. Amen.
Amina.
Thème ya liloba na Nzambe ezali
Mada yetu ya leo inasema hivi,
les traces,
na
les traces,
alama,
les traces qui touchent Dieu.
alama inagusa Mungu.
Elembo oyo esimbaka Nzambe.
Alama hii inagusaka Mungu.
Kozali bilembo, kozali bilembo, kozali bilembo mosusu oyo esimbaka Nzambe.
Kuna maalama, kuna maalama, kuna maalama ingine inagusaka Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Tokotanga makomi na Nzambe.
Tutasoma neno la Mungu.
Tokotanga na kati ya mokanda Esaïe 38,
Tutasoma Isaya 49 na 8, 38,
verset yango ya 1
sura ya kwanza na mpaka yake 8.
tina 8. Totangi na nkombo na Yesu na lombangu.
Tunasoma mbio mbio katika jina la Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika siku zile Hezekia alikuwa na ugonjwa karibu kufa, na nabii Isaya mwana wa Amozi akakuja kwake akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza maneno ya nyumba yako, maana utakufa wala hutaishi.
Amen.
Na Hezekia aligeuza macho yake kwa kiambazi na aliomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka ninakusihi, kama nilivyotembea mbele yako kwa kweli na kwa moyo mtimilifu.
Na nimefanya yaliyo mema kwa macho yako. Hezekia akalia sana sana, na neno la Bwana lilikuja kwa Isaya kusema, kwenda nasema na Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kadiri ya miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu toka mkono wa mfalme wa Asuria, nami nitachagua mji huu. Hili litakuwa alama kwako kutoka Bwana, ya kwamba Bwana atafanya neno hili alilosema. Tazama, nitarudisha nyuma kivuli cha madaraja kilichoshuka kwa madaraja ya Ahazi kwa jua, madaraja 10 nyuma. Hivi jua likarudi madaraja 10 liliyoshuka kwa madaraja. Amena.
Amen.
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 Kiswahili eza makasi. Moto oyo
Mtu huyu alikuwa mfalme.
azalaki roi, azalaki roi na kati na Israele, azalaki kokamba Israele, azalaki mokonzi, azalaki na biloko nyonso, azalaki na bozwi, azalaki na respect, bato bazalaki kotosa ye.
Alikuwa mfalme ndani ya Israeli. Alikuwa kichwa ya Israeli. Alikuwa kichwa. Alikuwa na vitu vyote. Alikuwa na vitu yote. Alikuwa na heshima. Watu walikuwa na mheshimu.
Amen.
Amen.
Bato bazalaki kotosa ye.
Watu walikuwa na mheshimu.
Moto oyo asalelaki Nzambe, amonaki bokonzi na ye te, asalelaki Nzambe.
Mtu huyu alimtumikia Mungu. Hakuona yake. Alimtumikia Mungu.
Bible elobi asalelaki Nzambe oyo na âme na ye
Biblia inasema alimtumikia Mungu. Na yeye jinsi alikuwa
azalaki kosalela Nzambe.
anamtumikia Mungu.
Amen.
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 Ntango azalaki kosalela Nzambe na kati na bomengo na ye, na kati na bien na ye, na kati na force na ye, nzoto na ye mobimba, makanisi na ye mobimba, mayele na ye nyonso, amipesaki epa Nzambe.
Wakati alikuwa anamtumikia Mungu, kwa wakati yote alikuwa na vitu, alikuwa na vitu vyake, alikuwa na nguvu zake na mwili wake mzima, mafikiri yake yote, akili yake yote aliipatia Mungu.
Mokolo moko Ezekias abeli maladi oyo Ezekias abelaki ezalaki maladi moko incurable, ezalaki maladi moko incurable.
Lakini siku moja Hezekia akagonjwa. Magonjwa ile aligonjwa Hezekia ilikuwa ni magonjwa haiwezi kupona. Ilikuwa ni magonjwa haiwezi kupona.
Soki lelo tokoki kobenga yango cancer, soki lelo tokobenga yango sida, soki moto aza na maladi wana amimoni kaka
Wanaweza kuita kansa, wanaweza kuita ukimwi. Na kama mtu yuko na magonjwa hiyo anajiona anakuwa ni mtu yuko naona yuko naenda kabisa.
nakokende. Amen.
Amina.
Ezekias azalaki malade, tellement malade,
Hezekia alikuwa mgonjwa kweli, alikuwa kweli mahututi,
alali na se,
akalala chini,
alali na se, ayebaki te ke akobikaka mokolo nini.
akalala chini. Hakujua kama ataponaka siku gani.
Na bato oyo bazalaki koya kosala visite
Na watu walikuwa wanakuja kumtembelea wakamchoka.
balembi. Soki maladi eumeli na kati na motu,
Na wakati magonjwa inaweza kuweza kukawia, watu wanamchoka ule mtu na familia inamchoka.
bato balembaka ye, famille mpe elembaka ye. Ezekias ye na mbetu, mbetu na ye
Hezekia yeye juu ya kitanda na kitanda naye
aza kaka na mbetu.
iko tu juu ya kitanda amelala.
Mokolo moko aza kaka na mbetu ya maladi, kobika bikaka te, aza kaka na mbetu ya maladi.
Siku moja lakini alikuwa tu analala kitanda magonjwa na kupona anashindwa kupona. Alikuwa tu kitanda ya ugonjwa.
Mokolo moko Nzambe atindi prophète na ye Esaïe.
Siku moja lakini Mungu akatuma sasa nabii wake Isaya, akamwambia hivi, wende kumwambia Isaya atakufa lakini hatapona.
Nzambe ayebisi ye, kende oyebisa Ezekias akokufa, ye akobika te. Soki Nzambe azolobi na bongo,
Wakati Mungu anakuambia vile, inaanza kulia na kujuta, kulia kweli na kuanza kutubu.
eza kaka kolela, kolela kaka na kotubela. Ye abandi ayokaki kaka prophétie wana, ebangisi ye.
Alisikia tu nabii ikamuogopesha.
Ntango prophétie wana ekomi na kati na Ezekias, eyaki mpona kobikisa ye te, ememaki ye mbala moko na liwa, mpe kokufa petit feu.
Wakati ile unabii kaingia ndani mwake, ilikuya tu asipone, ilimbeba kukifo na kuanza kukufa polepole.
Amen.
Amina.
Moto ya maladi, tuna ngai, moto ya maladi alingaka bayebisa ye okobika, Nzambe aza na yo, Nzambe aza malamu, Akobikisa yo.
Mtu mgonjwa, niulize, mtu amegonjwa anapendaka wamwambie hivi, utapona, Mungu yuko na wewe, Mungu yuko mzuri, atakuponyesha.
Babengaka ye Jehova Rafa, le Dieu qui guérit.
Huyu muone Jehova Rafa. Mungu anaponya, Mungu atakuponya.
Nzambe akobikisa yo. Mais ye prophétie ezalaki ndenge wana te, ezalaki contraire.
Lakini kulikuwa unabii, haikukuwa vile, ilikuwa ya tofauti.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Ntango Ezekias ayoki, Bible elobi Ezekias alandaki Esaïe te,
Wakati alikuwa kusikia Hezekia akasema hivi, Biblia akasema hivi, hakumfuata Isaya, hakumfuata nabii, akafanya nini?
alandaki prophète. Asalaki nini? Bible elobi abaluki, atali mur.
Biblia inasema hivi, akageuka akaangalia ukuta.
Kotala mur, kotala mur ezali kotala problème na yo, ezali kotala likambo na yo, ezali kotala pasi na yo, ezali kotala lolenge ozali.
Kuangalia ukuta, kuangalia ukuta ilikuwa ni kuangalia sasa mazito iko nayo, shida uko nayo, shida yuko nayo, kuangalia jinsi uko, na akaangalia ukuta.
Mpe kotala mur. Atalaki papa na ye te, atalaki mama na ye te, atalaki bandeko na ye te, alelaki te, akendaki epa mama Rachel abondela mpo na ye te.
Hakuona baba yake, hakuona mama yake, hakuona ndugu zake, hakulia, hakwenda kwa mama Rasheli, hapana.
Ye atalaki mur, atalaki mur.
Akaona ukuta, akageukia ukuta.
Ntango atali mur, Bible elobi Ezekias abandi kobondela Nzambe.
Wakati aliona ukuta, Biblia inasema Hezekia akaanza kumuomba Mungu,
Kaka oyo ayaka na prophétie wana
ile akaleta unabii mbele za Mungu, na akaanza kusema nijue nimekamata.
nde na kosimba. Ezekias asimbaki Nzambe na kati na maloba na ye, na kati na losambo na ye, na kati na misala na ye, na basouvenir na ye.
Hezekia akagusa Mungu ndani ya maongezi yake, ndani ya maombi yake, ndani ya kazi zake, kumbukumbu zake.
Bible elobi atalaki Nzambe, atali mur, abandi kolela, ayebisi Nzambe: Nzambe, kanisa ngai.
Biblia inasema akamwona Mungu, akaona ukuta, akaanza kulia, akamwambia Mungu, Mungu kumbuka.
Naye koloba na mutu moko: okokanisisa Nzambe na nini?
Mimi nakuambia mtu mmoja hapa, utakumbusha Mungu na nini?
Okokanisa na Nzambe na nini?
Utamkumbusha Mungu na nini?
Okorappeler Nzambe na nini?
Utamkumbusha na nini Mungu?
Nini osalelaka Nzambe?
Nini unamtumikiaka Mungu?
Esengeli bolamu na yo, bolamu ekoba,
Uzuri wako, uzuri wako uongee,
bolamu eloba,
uzuri wako uongee,
bolamu eloba.
wema wako uongee.
Kitoko na yo koloba te, mbongo na yo koloba te.
Uzuri wako hautaongea, pesa yako haitaongea, lakini kitu kimoja, kitu kimoja, fasi kwenye kuko kitu,
Esika ya likambo, esika ya likambo, esika ya likambo, esika ya likambo, bondela Nzambe,
fasi kwenye kuko kitu, omba Mungu, omba Mungu, acha kuona watu.
bondela Nzambe. Tika kotala bato. Soki Nzambe apesi yo prophétie, tala Nzambe wana.
Kama Mungu anakupatia unabii, uangalie ule Mungu tu, acha watu, acha pesa.
Tika bato, tika mbongo, talela bato, talela Nzambe.
Si uone Mungu.
Banda kobondela, banda kobondela.
Anza kuomba, anza kuomba.
Ezekias abondelaki.
Hezekia aliomba, Biblia inasema akamkumbusha Mungu, Mungu nikumbuke.
Bible elobi arappeler Nzambe: Nzambe, kanisa ngai. Nzambe azalaka malamu, alingaka souvenir, alingaka souvenir.
Mungu anakuwa mzuri, anapendaka kumbukumbu, anapendaka kumbukumbu.
Alobi: Nzambe, kanisa.
Akamwambia nikumbuke Mungu, kumbuka na usisahau.
Nzambe, kobosana te, ata lelo nazali malade.
Hata kama leo nimegonjwa, Mungu kumbuka, nilitembea na kukuogopa, nilitembea na kukutumikia, nilitembea ndani ya kukuogopa Mungu, na hii mateso yangu na hii magonjwa yangu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke.
Nzambe, kanisa, natambolaki na bobangi, natambolaki na kosalela yo, natambolaki na kati na kobanga yo. Nzambe, na kati na pasi oyo, na kati na maladie oyo, Nzambe, kanisa ngai, Nzambe, kanisa ngai. Bible elobi Nzambe ayokaki.
Biblia inasema Mungu akamsikia.
Nzambe ayokaka mabondeli, Nzambe ayokaka mabondeli, Nzambe ayokaki ye.
Mungu anasikiaka maombi, Mungu anasikiaka maombi. Mungu akasikia pale pale kwa ghafla.
Wana wana kaka Esaïe prophète azalaki nano abimi libanda ya clôture ya Ezekias te, azalaki kaka na cour.
Hezekia nabii alikuwa ametoka ndani ya nyumba, alikuwa tu ndani ya lupango ile.
Nzambe alobeli: zonga lisusu, zonga lisusu.
Mungu akamzungumza nabii, rudia tena, rudia tena.
Esaïe akokaki koloba: Nzambe, omoni nga ndenge nini?
Nabii Isaya alianza kutaka kusema, Mungu naona niona aye sasa, si watasema niko msema bongo mimi.
Bakoloba ngai naza lokuta. Amen. Esaïe azongaki.
Nabii Isaya akarudia.
Ezali ordre ya Nzambe.
Ilikuwa kumshurutisha kwa Mungu.
Soki Nzambe apesi ordre, ata na katikati ya butu, okokende mission,
Kama Mungu anakushurutisha kitu, hata ndani ya usiku utaenda kwa wanakutuma, utaenda kwa wanakutuma.
okokende mission. Nzambe na biso Te.
Mungu Hadanganyake kama anasemake bongo kama.
Alobaka mpe lokuta te. Alobi Esaïe, zonga, yebisa ye ngai Nzambe nayoki mabondeli, ngai nakobikisa ye, ngai nakobakisa 15 ans na bambula na ye, 15 ans na oyo nyonso abungisaki na mbeto ya hôpital, oyo nyonso abungisaki kati na pasi, Nzambe akozongisela yo,
Akamwambia nabii, rudia wewe mwambie mie Mungu mimi nasikia maombi yake, nitamuponya, nitaongeza miaka na miaka tena, nitaongeza miaka 15 na ile yote alipoteza, ile kitanda magonjwa yote ulipoteza ndani ya mateso, Mungu atakurudishia.
Nzambe akozongisela yo.
Mungu atakurudishia.
Esaïe akomi liboso ya Ezekiel,
Isaya akarudia akakuwa mbele ya Isaya, Hezekia akamwambia hivi,
ayebisi ye: Nzambe ayoki mabondeli na yo.
Mungu anasikia maombi yako.
Na kati na pasi, bondela,
Ndani ya mateso omba.
kitisama ya miso.
Unaweza kutosha na machozi.
Mibali batombola loboko,
Baba biko hapa, wanaume mutie mkono wenu juu, nao wanaliaka baba wanaume, wanaume nao wanaliaka.
batombola loboko na bango. Mibali mpe balelaka, mibali mpe balelaka. Nzambe ayomonaka mabondeli bizoli ya mibali
Mungu naye anaonaka machozi ya wanaume wanaliaka.
balelaka. Mobali, lelela Nzambe, komimona kaka chef te.
Mwanaume lilia Mungu, usijione tu kichwa kila leo.
Bondela, lela, Nzambe mpe akoyoka.
Omba, mlilie Mungu, Mungu atakusikia.
Amen, amen.
Amina, amina.
Nzambe alobi: okokufa te,
Mungu akasema hautakufa,
nakobikisa yo
nitakuponyesha
elongo na libota na yo, mboka na yo.
na njia na kizazi yako na nchi yenu.
Nzambe akobikisa yo.
Mungu akakia kutunza.
Ezalaki bonus.
Ilikuwa maongezo, nyongezo, na ukaomba.
Soki obondeli, Nzambe akopesa bonus,
Kama unaomba, Mungu atakuongezea nyongezo.
Nzambe akopesa bonus.
Mungu atakuongezea nyongezo.
Nzambe apesi ye bonus, alobi: nabakiseli yo
Mungu akamwongezea nyongezo, akamwambia mimi nakuongezea nyongezo
15 ans,
miaka 15, 15.
15 ans. Na kati na mokanda ya Joël 2 chapitre 25,
Ndani ya kitabu ya Yoeli 25, Mungu akasema nitarudishia vitu vizuri mamiaka hii yote, nzige na pepo manzige zilikula, waliharibu.
Nzambe alobi: nakozongisela yo bomengo, bambula oyo nyonso badémons basotele babebisaki. Nzambe akozongisa.
Mungu atakuongezea, atakurudishia.
Nzambe amoni yo.
Mungu anakuona.
Nzambe amonaki fidélité ya Ezekias.
Mungu aliona uaminifu wa Hezekia.
Ezekias azalaki fidèle, atambolaki na fidélité, ayebisaki Nzambe: kanisa ngai.
Hezekia alikuwa mwaminifu, alitembea ndani ya uaminifu, akamwambia Mungu unikumbuke.
Nzambe atali na kati na livre ya souvenir, Nzambe amoni, Nzambe amoni, Nzambe azali na livre ya souvenir.
Mungu akaenda na kitabu ya kumbukumbu. Mungu akaona, Mungu akaona, Mungu akaenda ingia ndani ya kitabu cha kumbukumbu, akanaonaka Mungu.
Nzambe atalaka na kotala misala ya mama Isabelle.
Wakati Mungu anaona kazi ya mama Isabel, alikuwa anafanya nini?
Mama Isabelle asalaki nini? Asalaki nini?
Alifanya nini?
Esengeli nazongisa ye.
Inabidi nimrudishie.
Okoma ntina soin intensif.
Utoke ndani ya fasi ya maututi huko naenda kuvutia.
Soin intensif, esika moko tomonaka ke ezali liwa,
Fasi ya kuvutia unaona hapa ni kifo.
mais soki Nzambe abimisi yo na kati na salle wana, eza likambo ya kokumisa ye.
Lakini kwa wakati pale Mungu anakutosha ndani ya ile chumba, ni wakati wa kumtukuza Mungu.
Alobaki Nzambe nakopesa te.
Ni jambo ya kuwamwambia na mimi sina kakukupa huko na yote Mungu, hata nikutumikia Mungu.
Nzambe, ozali na nyonso, tika ngai nasalela yo. Ngai nasalelaka Nzambe na temps plein.
Mimi natumikiaka Mungu kwa kila saa.
Ata babengi ngai na Karachi,
Hata wananiita kule kukaracholini, mimi naendaka
nakendaka, nakokenda kutina, nakendaka ata makolo, nakotambola kaka malembe malembe, nakokoma, po Nzambe nde abengi ngai.
Kanyaruchinya, mimi naendaka hata na migulu na kutembea yangu polepole nitafika. Juu Mungu ndo ananiita pale.
Amen.
Amina.
Salela Nzambe na kati na fidélité.
Tumikia Mungu ndani ya uaminifu wako.
Nzambe alobi: nakobakisela yo 15 ans, 15 ans, 15 ans eza awa te.
Mungu anasema nitakuongezea 15, 15, 15 haiko hapa.
Amonaki 15 ans oyo Ezekias abungisaki na kati na kobela, esengelaki Nzambe azongisela ye.
Mungu aliona ile 15, hii 15 yenye Hezekia alipoteza ndani ya magonjwa, ilibidi Mungu amurudishie.
Kozongisa.
Kurudisha.
Ezekias atuni Nzambe: nakoyeba ndenge nini ke yo obikisi ngai,
Akamuuliza hivi naye, itatua je jinsi wewe unaniponyesha Mungu?
ke yo Osaleli ngai, ke yo opamboli ngai.
Kama wewe unanitendea, kama wewe unanibariki.
Nzambe alobi, Nzambe alobi, ombre na yo, ombre na yo ekozonga na nsima.
Mungu akasema hivi, Mungu akarudisha hivi, hii kivuli chako itarudia nyuma.
Amen. Ombre kozonga na nsima
Kivuli kurudia nyuma ni kusema hivi, miaka ile yote Mungu anasema naisimamisha juu yako, inabidi urudishiwe, urejeshewe, inabidi wewe urudishiwe vitu vyako vyote vilipotea, Mungu atakurudishia wewe, usiogope.
ezali bambula oyo wana nyonso. Nzambe alobi nakostopper mpo na yo, esengeli orécupérer, esengeli orécupérer biloko na nyonso ebungaki. Nzambe akozongisela yo, kobanga eloko te. Mate nyonso olekisi na kati na maladie, na kati na chômage, Nzambe akozongisela yo, Nzambe akozongisa
Ile wakati yote ulipoteza ndani ya magonjwa, ndani ya kutokuwa na kazi, Mungu atakurudishia. Mungu atakurudishia miaka yote, ile kivuli yako, ile mchana yako, ile mchana,
na yo. Moi, moi, moi,
jua,
moi ekotelema,
jua yako itasimama, kivuli chako
ombre na yo ekozala esika moko.
itabakia tu pale.
Bible elobi na kati na mokanda ya Psaume 23, Bible elobi: même si je marche dans l'ombre de la mort, nakobanga eloko te.
Biblia inasema ndani ya kitabu Zaburi 23 inasema hivi, hata kama ninapita ndani ya kivuli cha mauti sitaogopa kamwe. Mungu iko na mie.
Ozali kotambola
Popote unapita ndani ya kivuli, ile kivuli cha magonjwa, kivuli cha kutokutumika, ile kivuli cha kukosa, Mungu iko na wewe.
ombre, ombre ya maladie, ombre ya chômage, ombre ya kobanga, Nzambe aza na yo, Nzambe aza na yo.
Mungu iko na wewe.
Kobanga eloko moko te.
Usiogope kamwe.
Yo mwana na Nzambe, zala fidèle, zala fidèle epa Nzambe oyo.
Wewe kuona tu Mungu, ukuwe mwaminifu, kuwa mwaminifu. Unasema Mungu huyu nilifanya nini?
Kanisa nini okokanisela Nzambe?
Unikumbuke.
Yeba oyo okokanisela Nzambe.
Hii kumbuke, tafuta kitu utakumbusha Mungu na utatumikia Mungu.
Nzambe bakomaka na église,
Mungu kama unatumikia, unamtumikia Mungu na unamfagia.
Nzambe batandaka bitoko.
Ewe anatiliaka mama virago.
Nzambe ebikisa ngai,
Uniponye Mungu.
Nzambe ebikisa ngai.
Uniponye Mungu.
Bisika ozali na kati na pasi na yo,
Kwenye huko unatumika, kwenye habari unateseka,
okotelema, okotelema, tobondela.
utasimama. Utasimama tuombe kidogo.
Esengeli olela, esengeli olela, olela, orépandre mpinzoli na yo,
Utaambia Mungu mulilie. Inabidi umulilie Mungu. Ulilie Mungu na uanze kutosha machozi yako mbele ya Mungu.
olela liboso na Nzambe.
Ulie mbele za Mungu.
Nzambe wana akoyoka yo, akoyoka mabondeli.
Ule Mungu naye atakusikia. Atasikia maombi yako.
Nzambe akobikisa yo, Nzambe akobikisa yo na kati na pasi ya Ezekias.
Atakuponya. Atakuponya ndani ya mateso yako. Ya Hezekia hakulilia mtu, alililia Mungu.
Alelelaki mutu te, alelelaki Nzambe. Bondela Nzambe.
Anza kumlilia Mungu.
Nzambe okoki koluka na kati na esika oyo, Nzambe azali, Nzambe azali.
Wewe Mungu unatafuta Mungu. Kwa hii nafasi Mungu iko hapa. Mungu iko hapa.
Yo bondela, bondela, lelela Nzambe, kanisaka Nzambe.
Anza kuomba. Omba. Mlilie Mungu. Umukumbushe Mungu.
Nzambe akanisa yo, Nzambe akanisa yo na kati na pasi na yo.
Mungu akukumbuke naye. Mungu akukumbuke ndani ya kuteseka kwako.
Pasi oza nango bayebi yango te, yo nde oyebi pasi na yo.
Hii mateso uko leo usijue. Wewe ndio unajua mateso yako.
Lelela Nzambe.
Mlilie Mungu.
Nzambe babondelaka ye, Nzambe balelelaka ye.
Wanamumbembelezaka Mungu. Wanamliliaka Mungu.
Lelela Nzambe.
Mlilie Mungu.
Nzambe akotika yo te, Nzambe akobikisa yo, Nzambe akobikisa yo, Nzambe akopesa bonus, Nzambe akobakisa 15 ans na vie na yo.
Mungu hawezi kuacha. Mungu atakuponya. Mungu atakuponya. Mungu atakuongezea nyongezo. Mungu atakuongezea miaka 15 ndani ya maisha yako.
Nzambe azobakisa, Nzambe azobakisa.
Mungu yuko anakuongezea. Mungu yuko anakuongezea.
Tika Nzambe apambola biso na kombo ya Yesu, amen.
Mungu akubariki, atubariki katika jina la Yesu. Amina.
Nzambi ya